Lakini bado mimi narudi kule kule mwanzo kwamba kusema mchezaji kuwaka siku ya tamasha haimaanishi mchezaji kuwa ni mzuri. Tulikuwa na kina Onana, umeona wako wapi? Wakina Deborah Fernandez waliwaka siku ya Simba Day, wako wapi? Sawa, japokuwa sasa kuwa kaonyesha kama hata siku ya Yanga Day.
MC Kasi, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe alisikika kwenye interview kabla ya tamasha la Mwananchi Day akisema kwamba thamani ya timu yao kwa sasa ni takriban shilingi bilioni 100. Ukiwa kama shabiki wa Simba, haya maneno yana ukweli ndani yake? Mbali na kwamba yana ukweli ndani yake, thamani ya timu ya Simba Afrika kwa sasa, je, ni zaidi ya Yanga au pesa ambazo amezitaja Ally Kamwe nyinyi ni zaidi ya zile ambazo wao wameweza kuzitaja au kuziainisha kwenye mitandao ya kijamii pamoja na interview ambayo ilifanya Ally Kamwe?
Kwanza hiyo Ally Kamwe alikuja kuisemea kwenye media, lakini hiyo kauli ilitoka siku ya mkutano wao, ile IGP yao iliyotoka au waliofanya pa next door, engineer ndio alisikia akisema hivyo, umeona kwamba thamani yao ni shilingi bilioni 100. Lakini Simba na Yanga hizi thamani kwa wataalamu wanavyosema inawezekana ikawa ni hiyo bilioni 100 ikawa bado iko chini. Sawa, Simba na Yanga thamani yao zinazidi shilingi bilioni 100. Umeona kwa jinsi wataalamu wanavyosema na jinsi thamani za timu zilipofikia na brandi zao zilipofikia. Simba ni kubwa zaidi. Kama Yanga akasema wao wana thamani ya shilingi bilioni 100, maana yake sina mashaka Simba kuikuta kwenye bilioni 120, kwa sababu tu takwimu za Simba bado hazijatoka na bado hajaenda katika viwango hivyo vya hisa vya hivyo. Lakini endapo kikao cha Simba anapokaa wakaenda thamani ya klabu hautotokea chini ya bilioni 120, sababu kama Yanga wako vile, na mimi naamini Yanga tumewapita kwa kila kitu, maana yake Simba tutadondokea si chini bilioni 120 au 110. Umeona, kwa sababu kutokana na vitu ambavyo Simba wanavyo na brand ambayo Simba wanayo Afrika. Umeona, tunashukuru vilabu vyetu vinakuwa, umeona, wanavihangaikia sana na fly pia kuona engineer jinsi anavyosafiri. Umeona, mara leo unamkuta kenda Brazil, mara kenda Marekani, mara kenda wapi, ile yote katika engo ambayo ya kujifunza na kuinua soka letu la Afrika, hususan kwa upande wake wa klabu yake ya Yanga, lakini pia na sisi kwa engo yetu pia, kana aenda kutamsha Yanga kule, atataja Tanzania na pia atataja ligi yetu ya NBC. Kwa hiyo kitaja ligi yetu ya NBC maana yake tayari kashaitaja Simba humo, kashaitaja Namungo humo, kashaitaja KMC humo, maana yake bado aendelee kupeperusha hiyo bendera. Lakini pia katika engo nyingine ya kujifunza kupitia yule mtu, kuna kitu kingine pia kikubwa, jinsi anavyoenda kuongea na hawa marais wa vilabu wengine huko nje, jinsi anavyoomba misaada. Tunamwona engineer kama ajishusha au kama mjinga, lakini jana unaona wamemtambulisha mdhamini mwingine yule Black Bead, sijui mdhamini kutoka Uholanzi. Umeona, ndio faida ambazo kusafiri safiri huko anakwenda kuombaomba huko, umeona, ili apate vya kujifunza. Leo hii hata utakuta saa nyingine Yanga jinsi wanavyoendesha klabu yao, umeona, ni uendeshaji wa kisasa, na sisi kama kuna engo ya kuiga engo kama hizo lazima tupite katika miguu kama hiyo. Umeona, kuna engo kuangalia, kama kuna ngozi, kuna mambo yako anaweza Barbara mwanzoni. Barbara kwa safiri sana na maana Simba tulipata mafanikio makubwa sana. Na nashukuru Mungu Barbara kurudi. Naamini Barbara ndio anajua mtu pekee kupambania Simba. Umeona, sababu Barbara alikuwa kai ndani. Barbara anatoka, ataenda huko Arabuni, ataenda huko wapi, ataenda Asia, ataenda. Barbara apambania Simba. Kama jinsi engineer anapambana na Yanga, ndio Barbara kwa pambana na Simba hivyo. Sio viongozi wa kukaa ndani. Umeona, unapotoka vijana na watu ndio bana connection. Leo hii Simba imekuwa kubwa kwa mizizi ambayo itengenezwa na kila Barbara kipindi hicho. Lakini sasa hizi toka Barbara aondoke, Simba kitu tunazidi kudidimia. Kitu tunadidimia kimataifa, ndo kana sisi wa kawaida. Mbona sababu gani? Hatuna pambanaji wa nje. Yaani tunaachwa katika engo za kiuongozi nje ya mipaka ya Tanzania. Umeona? Kwa hiyo maana yake tujaribu kupambana. Soka la sasa hivi sio soka la ndani ya uwanja tu. Sasa soka la sasa hivi ni nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hizi Wakenya wanatuogopa, wanaona Simba na Yanga ni vilabu vikubwa sana. Wakati Gor Mahia sio timu ya Simba, lakini sasa Gor Mahia anakuambia Simba timu kubwa sana, Simba hivi. Kwa sababu gani? Uwekezaji wa ligi yetu, ligi imekuwa ni kubwa sana, inaonekana sehemu kubwa sana. Kwa hiyo maana yake wawekezaji, viongozi wawe makini na uendeshaji wa timu. Simba sasa hizi sio ndogo, Simba ni kubwa, Yanga sio ndogo, Yanga ni kubwa. Kwa hiyo tuangalie pia hata dabi yetu jinsi ya kupeleka mbele zaidi. Kwa hiyo maoni yangu juu ya hiyo tathmini ya klabu ya Yanga ni hivyo, mimi siwabishi, sababu sinibishane kwa nini sasa? Muone nibishane mimi ndio nimetaja zile hisa zao. Muone kama wamesema bilioni yao ni zaidi ya thamani yao zaidi ya bilioni 100, sawa. Na sisi tunasubiri uongozi wetu uje kutuambia klabu yetu na thamani gani. Muone kama itawapendeza sawa, kama itawapendeza hatuwa force. Sisi tunaangalia kwanza tunarudi vipi kimataifa, mechi zinaanza wiki hii.
MC Kasi, katika tamasha la siku ya Mwananchi Day, klabu ya Yanga ilionekana ikiwa na muonekano wa kitofauti. Moja kati ya wachezaji ambao walinogesha siku ya tamasha hilo, nazungumzia Celestine Ecua. Amekuwa ni mchezaji wa kigeni kuja ndani ya klabu ya Yanga na kufanya makubwa katika siku ya tamasha la Mwananchi Day. Mbali na hayo, Yanga walikuwa wakionekana katika jezi za tofauti mara baada ya kipindi cha pili, ikiwa pamoja na refari naye kubadilisha uzi wake. Je, hiki kilichofanyika na Yanga ni wewe unalizungumzia ni ubunifu au kuna namna walikuwa wanataka tu wajitofautishe wao kama Yanga?
Sasa mimi nakwambia kitu kingine, elewa kitu ninachokwambia. Si kwa Mwananchi Day ile ni tamasha. Hata wangeamua kucheza vitumbo wazi, bado kanuni na sheria haziwabani. Ile ni tamasha. Watu wafurahi, watu wacheke, watu waone nini kinachoendelea pale uwanjani. Pale hata wangebaki dakika 15 tubadilishe jezi, ilikuwa ni sawa kabisa. Umeona? Na katika upande wa kiwango cha kuonyesha Celestine Ecua siku ya Yanga Day, sawa, ni mchezaji mzuri, kafunga goli zuri, kaonyesha kiwango kizuri, lakini bado mimi narudi kule kule mwanzo kwamba kusema mchezaji kuwaka siku ya tamasha haimaanishi mchezaji kuwa ni mzuri. Tulikuwa na kina Onana, umeona, wako wapi? Wakina Deborah Fernandez waliwaka siku ya Simba Day, wako wapi? Sawa, japokuwa Celestine Ecua kaonyesha kama hata siku ya Yanga Day tuliona mechi kawafunga sio Senegal, sijui kawafunga Ghana, sijui umeona, goli zuri kabisa. Kwa hiyo maana yake mchezaji mali ipo mguuni, lakini haimaanishi kwa mchezaji kufanya vizuri siku ya Simba Day au Yanga Day basi mchezaji ni wa kumtegemea mechi zote. Sio kweli. Umeona? Sio kweli.
MC Kasi, ukiongea hivyo kama unawazihaki Yanga.
Sio wazi yake Yanga. Na waelewa vizuri sana. Sababu kwanza wanatakiwa Yanga ni watu wa kuwaheshimu mno. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu wameshatuonyesha uwezo wao mara 5 mfululizo. Yanga ametufunga mara 5 mfululizo. Kwa hiyo maana yake hata tunavyoendea kesho kutwa, hiyo kesho kutwa, umeona, siku ya Jumanne, siku ya mechi ya Simba na Yanga, tusiwazi yake Yanga hata kidogo kwa kikosi chetu tulichokuwa sisi kwa Simba Day. Lazima tuende pale sisi kama wachezaji, yani timu namba 2 kwa Yanga. Tuwaheshimu, umeona, tumheshimu mpinzani tupate matokeo kwake. Tukisema tukashindana naye tupishane naye, Yanga njoo mimi nije, Yanga njoo mimi nije. Yanga watatufunga tofauti na vile unavyoona.
MC Kasi, tunaelekea tarehe 16, mchezo kati ya Da Yanga Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini meneja habari wa Yanga Alikamwe alisikika akisema kwamba alitumiwa message na grupu ambalo wanasimba wanachati, wakasema jamani, msijisahau hao ni Yanga. Message ambayo ilitumwa na Alikamwe alisikika akisema ujumbe huu katika press ambayo alifanya yeye pamoja na waandishi wa habari. Unaelekea tarehe 16, umejiandaaje? Unacheza na timu ambayo imeonyesha kiwango kizuri, ina wachezaji wazuri katikati pamoja na maforward. Wewe kwako unauzungumziaje mchezo tarehe 16? Unaona ushindi mbele yako? Unaona kutoboa?
Sisi kama mashabiki tuna engo ya wasiwasi, sawa, lakini kocha Fadlu yeye ndo anajua siri aliyokuwa nayo kambini kwake. Umeona, yeye ndo anajua kata zake atazichezaje. Lakini sisi mashabiki lazima tuwe katika engo ya wasiwasi, kwa sababu cha kwanza imani na timu, umeona, au imani na wachezaji ambao tuliwaona hawajapata kuwashuhudia kwa muda mrefu, wachezaji ni wapya. Kwa hiyo tunapoenda kwenye mechi ya mechi na Yanga, maana yake kwa kitu kimoja hapo, Yanga yeye wachezaji wake wapya anaweza kwenye kikosi chake asipange wapya wachezaji wengi, akapanga wawili au watatu dhidi ya mechi na Simba, umeona. Lakini sisi wengi wataingia. Kwa hiyo maana Fadlu anatakiwa kama akicheza karata karata dume kila muda, umeona, acheze karata sahihi kila muda ili aweze kupea na Yanga, umeona. Akisema akosee padogo, maana yake lazima itamlazimu yeye kwenye mchezo awe chini kukubali Yanga ashambulie kwa counter attack. Tunahitaji kumheshimu mpinzani. Yanga sio timu mbovu, Yanga sio wabaya.
Tusiwadharau watu, tusijibweteke kwamba Yanga tumeona juzi wale hamna kitu. Yanga hivi hakuna kitu. Kumbuka amepumzisha wachezaji. Hajamuona Mzize, hajamuona yule Pacome, hajaona sijui nani, yani kwa wachezaji wao kama wanne hivyo watano hatujawaona. Hatujui ni majeraha, umeona, au labda kocha amua kuweka tu white pembeni. Umeona, na hata sisi wenyewe tumeona kocha alivyochezesha kila dakika 15 amtoa mchezaji, kabisha kikosi chote. Na sisi pia ndio hivyo hivyo kwamba tunacheza kwa kuangalia mechi ya tarehe 16. Kwa hiyo maana yake tusiye tukijiamini moja kwa moja kwamba Simba na Yanga ni dabi, lakini pia kuwe na heshima ya mpira hapa katikati. Kumbuka watu washatufunga mara 5 mfululizo. Umeona? Kwa hiyo tukisema tuende tena na kauli yetu ile ile kwamba tukakomae tena kwamba tuweze si Yanga kwa lazima tumfunge, Yanga lazima tumfunge. Twende kwa adabu. Twende kwa adabu zote, twende kwa heshima zote, twende kwa hesabu zote. Kwa tutacheza na Yanga tuwe 1 2 3. Hapa tufanye hivi na hivi na hivi. Hapa hivi na hivi. Tukifeli mbinu moja tu, Yanga atumie nafasi hiyo hiyo moja. Umeona? Kwa hiyo maana yake katika upande wa mabeki tuwe makini, upande wa viungo wawe makini, maforward wawe makini. Na mimi katika engo yangu ile ile tunarudia pale. Kucheza timu kubwa, kocha wetu ajitahidi awe na viungo wengi. Kuwa na viungo wengi kuna maanisha ni kwamba mchezo wewe utaukaba tu, utaruhusu mchezo ufunguke. Na Yanga kucheza nao usifunguke. Mbinu nampa Fadlu. Kama ana uwezo hiyo mechi cheza viungo watano, acha viungo watano jiweke forward mmoja. Asitaki masuala ya kufunguka, sio achezeshe wakina nani huyo sema ni mwalimu, si ahua, si afunguke. Juu aweke forward mmoja tu, walibaki wote aweke viungo na mabeki. Forward mmoja, watano nyuma wanne, kazi mmaliza. Ukisema uketi uweke mfumo wa kufunguka. Mawinga kama kawaida, viungo ni wawili. Mara sita naenda tunapigwa kichwani kweli.
MC Kasi, Yanga wamekuwa na msemo wa kusema kwamba wanapiga kichwani. Kocha wao mpya Romain Folz ameonekana ni kocha ambaye ana sura ya userious sana, hacheki kabisa. Hali ambayo amekuja nayo tarehe 16 mtakapokutana na kikosi ambacho atakipanga kocha Romain Folz, unafikiri Fadlu kwa upande wake anaweza akatoboa kwa kikosi ambacho atakipanga?
Kocha wa Yanga ulikuja na minuno mikali kwa sababu hana uhakika na kazi yake. Sawa, hajacheza mechi hata mechi moja. Hana uhakika na kocha yake kwa sababu kwanza hawezi kuonyesha tabasamu juu ya kazi yako kwamba bado hujapata mshahara hata mmoja juu ya kazi yako. Kwa hiyo maana yake yule anapambania kuwa serious vile wachezaji ajue kocha acheki ili awe serious na kazi yake. Endapo sasa atakapoanza kwenye ligi vizuri, mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ndio atapoanza kuonyesha sura yake ya furaha. Baada hapo mechi ya Simba na Yanga kama atashinda ndio ataonyesha sura yake ya furaha. Lakini sasa hizi kocha hawezi kufurahi kwa sababu hana uhakika na kazi yake. Yanga unavyojua mimi, Yanga mechi hiyo moja akamtimua. Kwa sisi tumvumilie mpaka leo Fadlu tuko naye. Lakini yule kocha yule mechi sana mechi hata kacheza tu kacheza hii Yanga Day kashinda. Mechi ya Simba tukimfunga kocha hayupo pale.
Kwa nini?
Yanga hawana uvumilivu. Yanga hawataki madudu.
Unafikiri kwa mbinu ambazo amekuja nazo kocha Romain Folz na aina wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na waliopo, namuona Dube, namuona Maxi, naona wachezaji wengi, namuona Celestine Ecua, namuona kipa wa Yanga Diarra, unahisi mnaweza mkatoboa?
Yaani ni hivi kwamba hao wote wataja wewe, wote walikuwepo. Kocha yeye ndo ajui, kaachia majarada pale, bwana timu yetu hii hapa, kaonyeshwa labda michezo ya Yanga, vikosi vya Yanga, yeye kubadilishaji na wachezaji, yupi mkubali, yupi unamkubali. Umeona? Wa kuuza tumeuza, wa kuwatoa tumewatoa, lakini yule kocha kupata bahati, wana Yanga wamesema sisi hatuuzi hata mmoja. Labda kuanzia mwezi wa kwanza wewe ndio tuambie nani umtaki tumuuze. Maana kikosi chote cha Yanga kimebakia. Chote kimebakia. Walioondoka ni hao tu, labda wameamua Aucho tu wamemwacha, Aziz Ki wamemuuza na Musono wamemuuza. Hao watatu na kina Chama. Umeona? Lakini wengine wote wamebakia kwa makocha, hao wachezaji ni hao hapa. Na tunakuongezea lundo lingine li hapa. Kwa hiyo wewe chujio lako tuambie nani umtaki, nani umtaka. Umeona? Baada ya hapo sasa ndio sasa wewe mechi ukianza kufungwa mechi ya Simba, si mechi ya ligi, mechi ya kwanza umepoteza, maana yake unakuwa tena hauna kazi tena. Umeona? Ndio ujinga wa Yanga. Kuvumilia, uvumilivu wao ni zero. Hapo hapo tu. Na Yanga kama kuvumilia kweli. Yanga kama unataka kuvumilia siku hiyo hiyo shangaa utaondoka. Kwa hiyo mpaka pale yule kocha anajibu lake kwamba hata tukifungwa na Simba tumwache au tukifungwa na Simba tumuondoe. Washajua kabisa mapema. Umeona?
Kwa hiyo maana yake uvumilivu Yanga hawana. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga ilivyo, Simba tuwe makini kwa sababu Yanga jinsi walivyo, umeona, huwa hawana kutosheka na matokeo.
MC Kasi, ni kipi ambacho kinawafanya Yanga wakose uvumilivu wa kubadilisha makocha mara kwa mara?
Sasa hiyo sijajua upande wa uongozi wao na kitu gani wanachokitarget. Tunajua Yanga kwenye upande wa mafanikio kimataifa bado hawana. Umeona? Na katika engo kama hiyo unaona utasa nyingine leo Yanga wanabadilisha makocha kwa sababu watafuta mafanikio ya Simba kimataifa. Umeona? Na mimi naamini tu kwamba Simba na Yanga ni wewe kwa siku moja, ipo siku kuna timu italeta hapa kombe hapa. Na jinsi engineer anavyohangaika vile, ipo siku mimi naamini kama sio Simba, Yanga. Na Yanga mwaka atakaocheza nusu finali, huo mwaka mimi mwaka wa mafanikio kabisa, nakwambia.
kabisa
Sababu tukiangalia jinsi kocha wao wanavyokipika, upambanaji wao, umeona, nje ya uwanja, ndani ya uwanja, maana yake wanatafuta mafanikio kweli. Mungu awasaidie, tukiacha mambo ya Simba na Yanga, pia na wao kimataifa wafike mbali. Naamini Yanga akifika mbali na Simba atafika mbali. Umeona, sasa hizi Simba tumeshaona hii robo finali hatuitaki tena, tunataka nusu finali na finali kwenye klabu bingwa. Sio shirikisho, tunataka klabu bingwa.
MC Kasi, kwa kumalizia, ni mchezaji yupi wa kigeni ambaye amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba akionyesha kiwango ambacho wanasimba hamkukitarajia kutoka kwake katika siku ya Simba Day?
Wachezaji wamecheza katika engo nzuri. Umeona, yule beki kacheza vizuri, umeona, viungo wamecheza vizuri. Anyway, Simba wachezaji wote wameonyesha kiwango cha, yani kiwango cha juu. Hakuna mchezaji aliyecheza vibaya. Umeona, wachezaji wamecheza vizuri, ila tulicheza katika attention kubwa wakiamini tamasha usiharibu. Kwa hiyo pale hatuna engo ya kumlaumu mchezaji yote, hakuna engo ya kumsifia mchezaji yote. Umeona, yule Dirac kacheza vizuri, umeona, yule beki kacheza vizuri sana, utulivu wake nimeupenda. Side up zake, takwimu zake anapiga vizuri, pasi zake zina uhakika. Umeona, kwa sababu gani? Kwa sababu ni mchezaji mkubwa. Sasa hatujaona katika mechi ya tough game, ndio mechi yake ya kwanza ndio hiyo, sasa kesho kutwa anacheza na Yanga, na yuko kacheza mechi kubwa nyingi, ana uzoefu. Sasa wasiwasi wangu wao wengine wanaokaa nao pembeni, umeona watakuwaje na itakuwa vipi katika hiyo siku ambayo ya Simba na Yanga. Lakini wachezaji ni wazuri, wachezaji ni wazuri.
MC Kasi, ikatokea kocha Fadlu akafanikiwa kuwafunga Yanga Africans tarehe 16 katika mchezo wao na Yanga. Unafikiri sustainability au uwepo wa kocha Fadlu utazidi kuongezeka kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba baada ya yeye na kikosi chake kuweza kuwafunga Yanga?
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja kwamba kushinda ngao ya hisani haimaanishi kwamba wewe ni mzuri. Hata Yanga wenyewe endapo katokea wakatufunga haimaanishi kwamba Yanga ni wazuri. Siku ile nilisema kuwa mechi ngao ya hisani inapochezwa ni kwamba timu zote kwa mstari mmoja, kuanzia KMC, Namungo, Mtibwa, Kagera Sugar, wote kwa mstari mmoja, hakuna bingwa, hamna mwenye pointi hata moja. Ila Simba na Yanga tutasogea mbele tu moja kwa sababu tunacheza finali ya ngao ya hisani. Umeona? Kwa hiyo anashinda pale nikafungua ligi rasmi. Kwa hiyo maanishi wewe ukimfunga Yanga au Yanga akamfunga Simba kwamba yeye ndio bora msimu wote huo, sio kweli. Ligi haijaanza bado. Kwa hiyo kwa kocha Fadlu akimfunga Yanga, wana Simba tusirizike kwamba sasa ile tuseme tupige makofi kwa sababu tumeua uteja. Tutapiga makofi kwa sababu tumeua uteja kwa Yanga. Lakini tuseme kwa jamani tumemfunga Yanga, sasa huu msimu uko hivi na hivi na hivi. Umeona? Kwa sababu kwamba ligi ndio inaanza na ligi ipo, kimfunga Yanga kwa ngao star kwa kombe haisema una point 3, bado wote mnakuwa kwa mstari mmoja, mna mwenye point. Kuanzia Singida au wengine wote hamna mwenye point. Sasa ligi inapoanza tarehe 17 pale ndio yako point 3 anaongoza ligi, huyu anakuwa point 3 anaongoza ligi, huyu point 6, huyu anakuwa point 4 za kujitenga pale. Baada hadi miezi miwili sasa ndio za kumpata mtu mara huyu kashinda mechi 10 mfululizo anakupoteza, nguvu inaanza kuisha. Anaanza kuja Simba anakuja, Simba anakuja, Simba anakuja, mwisho wa siku juu wanakupata sasa Simba, Yanga, Azam, Singida labda. Au Singida mwenyewe asiende tena, ukashangaa aende buka mtu mwingine labda Tabora. Au Tabora asiende akaibuka KMC. Kwa hiyo hii nafasi ya 4 hii kila mwaka inabadilika. Hata mwaka huu wenyewe inaweza sikia Singida tena ikabadilika tena nafasi ya 4, akaja Coast au akaja mtu mwingine akakaa nafasi ya 4. Lakini watatu wa juu wale Simba, Yanga, Azam, utaona baada ya mechi 10 wanaanza kurudi kule juu. Umeona hapa mwanzo atakaa Fountain Gate atashinda mechi 5 mfululizo, mechi 6 mfululizo, atakaa Singida atashinda mechi 7 mfululizo, huyu atashinda mechi 8 mfululizo. Baada hapo sasa kaanza kuharibu sasa ndio wakubwa wanaanza kurudi sasa mdogo mdogo.
Mdogo mdogo, mwisho wa siku bingwa alipoteza raundi ya pili aliyopatikana.
MC Kasim, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, shukuru sana na karibu sana.
Poa poa.
Amina sana.